Eh.
Kile kile cha Mrusi alichokuwa anakipigana.
Ngoja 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 ngoja. Umesema Hamas wamesema Tel Aviv wataichoma moto.
Watachoma moto.
Alafu
Alafu Yerusalemu itakuwa iko, yani watailebarate, wanasema tutailebarate, Jerusalem will be liberated. Hicho walichokiandika kwenye hiyo video. Ingawa sasa vyanzo vya taarifa vinasema haijulikani hii video je ni ya Hamas au ni nini, lakini hata watu wanarelate tu, inawezekana ni Hamas kwa sababu Tel Aviv ndio imepigwa
Mwakilembe, sasa kama wataichoma moto Tel Aviv, manake ni kwamba itakuwaje hali hapo hapo Mashariki ya Kati? Wanaichoma moto wakati kipindi hicho Wayahudi wako wapi? Wamekufa.
Ni kwamba kwani juzi walipopenyeza hayo makombora wamepiga maelfu ya rocket na mengine yamepenya.
Makombora yale walipiga makombora 5,000. Hamas walipiga makombora 5,000 tarehe 7 Oktoba, makombora 5,000. Makombora mengine kama 2,000 yalipigwa baadaye, jumla makombora 7,000. Lakini pia vile vile Mwakilembe, madhara yale makombora yaliyotoa pale tuliyaona madhara yake, ila hofu yangu mimi ni kwamba Wayahudi walitangaza vita dhidi ya kundi la Hamas, na mpango ulio Mwakilembe wa Wayahudi ni kuwafuta, kuwaondoa Hamas Gaza. Mfumo wa dunia nzima hauitaki Hamas, unanielewa? Lakini Mwakilembe, au ndugu zako huko hawakuelewi ukisema hivi mfumo wa dunia hauitaki Hamas, na mfumo wa dunia ndio wao wao Wayahudi. Mfumo wa dunia unamilikiwa na Wayahudi, ndio hawa hawaitaki nini? Hawataki Hamas. Wasema Hamas hawapaswi tena kuendelea kuongoza Gaza. Miaka ya nyuma kidogo, Israel na Hamas walikuwa wanashirikiana katika baadhi ya mambo. Sasa hivi wamegeuka, wamekuwa maadui wakubwa, na mwisho wa siku katika historia wanasema Gaza ndio Wapalestina, Gaza sio ya Israel. Lakini pia waweza wasema kwa pale Gaza, taarifa ambazo zipo hatujui ni propaganda za ni kwa pale Gaza kuna mafuta mengi sana yako pale Gaza. Kwa hiyo Marekani na Umoja wa Ulaya wanayahitaji mafuta ambayo yako Gaza. Lakini pia vile vile ni vita Mwakilembe kati ya BRICS na Umoja wa Ulaya na Marekani, ni vita. Ndio maana Mchina yuko Mashariki ya Kati. Yupo Mchina. Irani juzi ametangaza kupeleka meli vita kwa Bahari Nyekundu. Unafikiri itakuwaje? Irani kapeleka meli vita Bahari Nyekundu. Tunakoelekea wiki mbili baadaye ama mwezi mmoja baadaye tunakwenda kushuhudia vita vigumu sana kuwahi kutokea Mashariki ya Kati kama wasipokuwa makini. Kama unanielewa? Lakini huyu Hamas leo amesema anataka kuifanya Yerusalem kuwa majivu. Tunafahamu Yerusalem imewahi kupigwa na imewahi kuvamiwa mara 52 na imewahi kutekwa mara tatu katika historia na imewahi kuvunjwa mara tatu Yerusalem hiyo katika historia. Lakini sasa Mwakilembe, Hamas hawa wangepata nguvu inayotakiwa ya moja kwa moja, na wazani pale Israel wangebaki tu wale Samaritans wanaitwa Wasamaria ndio wangebaki pale. Lakini sasa Mwakilembe, ninavyokuambia wewe, ninavyozungumza hivi na wewe ni kwamba 70% ya Gaza imechakazwa. Unanielewa? Unajua maana ya kuchakazwa? Unajua maana ya kuchakazwa Mwakilembe?
Najua maana ya kutangaza, ila sasa
Manake imepondwa pondwa ile.
hao
Sasa ukiniambia tena kwamba isipokuwa mimi nimesikia kwamba Hezbollah ndio wamesema hivi, Hezbollah wale wamesema hivi, wako tayari Hezbollah kuingia katika vita vikubwa vikubwa zaidi na hawamuogopi mtu yoyote, wako tayari, Hezbollah wamesema.
wamezungumza ya upande wa Hamas, wao wamesema wamepigana hapo hivyo. Halafu sasa umeniuliza, wanasema wataichoma Tel Aviv wakati Wayahudi wamelala. Ndio sasa nikawa nakuuliza kwani kisha wakumbuka kuangalia Wayahudi walikuwa wako wapi? Wamepiga hayo makombora na wanasema hayo makombora ni Hamas ndio wameyatengeneza. Sasa mimi nilikuwa nakwambia, unajua wanachokifanya ni nini? Hata juzi
Kwa hiyo Mwakilembe, kabla unamaanisha kwamba Hamas ni kiboko ya Israeli.
tunarudi pale pale, never underestimate your enemy.
Never underestimate your enemy, kama Mrusi alivyomuunderestimate Ukraine. Sasa hivi anaonja kidogo, anaonja kidogo, sio sana, kidogo anaonja.
Unaniambia kwamba sasa hivi kwamba unaniambia Hamas ni mbele mbele yao, wako mbele ya muda kuliko jeshi la Israeli. Kumbuka Hamas wako 30,000. Lakini Mwakilembe inaingia akilini kweli. Israeli ina jeshi la watu 600,000. 600,000 Israeli. Wana jeshi kamili. Wana uchumi kabisa mzuri wa vita. Nadhani bajeti yao ni kubwa sana kama sio bilioni 24 hivi. Lakini kakundi kale ka Hamas Mwakilembe wako 30,000 mpaka 40,000 mpaka 60,000 Mwakilembe.
Sasa wewe umesahau, wewe mwenyewe waga unatuambia makundi siku zote ni bora sana.
Makundi Mwakilembe huwa sio bora sana. Makundi huwa ni hatari sana. Maana ubora Israeli ndio bora. Marekani ndio bora. Lakini Urusi ndio bora. Lakini makundi huwa ni hatari sana, sio bora, kwa sababu makundi hawafuati protocol za kivita. Makundi Mwakilembe hawafuati protocol za kivita. Wao ni mbele mbele yao. Yaani hawana msalia mtumwe. Ndio maana paka ndugu yetu Mwakilembe yule ameuawa hivi hivi, yani paka yani kama vile masiala, baba yake ameenda kule kuangalia maiti amekosa, serikali imeenda imekosa, ameomba serikali imsaidie kupata mwili wa mtoto wao ndugu yetu Joshua Mollel ambaye alienda kwa sasa Mwakilembe yani hapa ndugu yangu hapa amekufa ndugu yetu bwana hivi hivi. Kwa makundi Mwakilembe sio kama makundi ni bora. Makundi huwa ni hatari. Kwa unavyowaona hawa ndugu zako hawa Hamas hawa, sio kwamba Hamas ni bora. Hamas ni hatari, hatari na nusu duniani. Mwakilembe, never underestimate your enemy. Hamas sasa hivi wanafanya kazi kubwa. Mwalimu, unahisi anashinda vita?
Sidhani kama lengo hapa ni kushinda, kwa sababu wao wameweka wazi malengo yao.
Malengo yao ni yapi?
Malengo yao ni kulilemaza jeshi la Israeli.
Ndio lengo la Hamas.
Waliweka wazi hayo malengo.
Yaani lengo la Hamas ni kulemaza jeshi la Israel.
Kulemaza jeshi la Israeli.
Ndio lengo la Hamas.
Kwa hiyo waliweka wazi hilo, wakasema sasa ni kulemaza tu kuhakikisha paralyze hilo jeshi, alafu iwe sasa rahisi kwa kile ambacho wanataka.
Kwa lengo la Hamas kwanza ni kuwatembezea kipondo, kipigo mdogo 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 mdogo, ili baadaye iwe rahisi kwa wao kuweza kuchukua ardhi yao.
Yeah.
Oh.
Iwe rahisi. Kwa hiyo ndo matokeo yake wanajaribu sasa pengine kama tulikuwa tunaiongea ila wewe ndio una hatari kwa sababu yenyewe.
Hamas Mwakilembe ni mizimu inayotembea. Ni mizimu inayotembea, na wamesema kwamba akifa mmoja wanaongezeka na wengine kama 100 hivi. Kama alivyokufa kiongozi mmoja wanaongezeka wengine kama milioni 1. Yaani kifo cha kiongozi mmoja wamesema hawajali, viongozi wapo wanazaliwa kila siku kwa Mwenyezi Mungu. Hamas ni mizimu inayotembea. Yemen vipi Mwakilembe? Yemen. Unasema Yemen, nakusikia sana huko. Yemen, Wahuthi vipi?
Yaani na wao vile wamemuonya Biden, maonyo juzi hapa kwenye
Eh.
shambuliwa na makombora makubwa, na Marekani akisema wamesha,
Eh.
na wao wakasema Marekani tufanye, na wakasema tunatupa onyo. Sasa sijui hilo onyo litafikia wapi, lakini naona ni wako bora, kwa sababu kama Marekani alikuwa amepanga kabisa aende kufanya operation nyingine operation hii, lakini baadaye akaahirisha baada ya kupewa onyo, lakini
Eh. Wewe Mwakilembe, aliyekuambia Marekani imeahirisha operation dhidi ya Wahuthi ni nani?
Marekani mwenyewe alisema mimi nitapeleka ndege kusindikiza meli na nini.
Hapana, hapana Mwakilembe. Hiyo taarifa wamekwambia lini kwamba wameahirisha vita na dhidi ya Wahuthi? Mwakilembe, Bahari Nyekundu ni moja ya bahari ambayo ina maslahi mapana sana Marekani. Bahari Nyekundu ni moja ya bahari ambayo ina maslahi makubwa sana Marekani. Hawawezi kukubali Wahuthi wamiliki maji ya Bahari Nyekundu. Wahuthi wameshambulia, sasa hivi wanashambulia kila meli za Hong Kong zimepigwa. Mpaka meli ya Hong Kong imepigwa. Mpaka meli ya Hong Kong imepigwa. Ambayo ni BRICS wa China. Imekula kichapo. Kampuni kubwa ya usafirishaji ya Maersk ile pale. Umeona? Imeahirisha safari zake, itapita Afrika Kusini.
Kila meli inapigwa. Marekani hawezi kubali biashara zake ziumbe. Kwani Mwakilembe usikii juzi wamekufa Wahouthi 30? Ni vita vikali, ni vita vikali. Kuna vita kule Gaza, kuna vita huku Bahari Nyekundu. Ni vita vikali vibaya mno Mwakilembe. Marekani hajaahirisha mpaka hivi ninavyoongea ni patrol zinafanyika mpaka Irani akaamua atume meli vita nyingine iende kasapoti. Umesahau au taarifa hizo huna? Ni kimbembe ngulumbembe ndugu yangu Mwakilembe, wameamua kumalizana wenyewe. Nani wanasema kwa upande gani? Irani yuko upande wa Houthi, ndio mfadhili mkubwa wa Houthi ni Irani. Mfadhili mkubwa wa Houthi ni Irani, mfadhili mkubwa wa Hamas ni Irani, mfadhili mkubwa wa Hezbollah ni Irani, mfadhili mkubwa wa Islamic Jihad ni Irani, mfadhili mkubwa wa makundi yote 12 ni Irani. Lengo kubwa ni Irani aweze kuwa na amani Mashariki ya Kati. Mpaka sasa hivi Irani hana amani. Lengo kubwa la Marekani anayetafutwa ni Irani, ndio anayetafutwa. Anayetafutwa pale sasa hivi, hizi vita vyote vinavyoendelea, anayetafutwa ni Irani Mwakilembe, ndio anayetafutwa. Basi simama ya angalia asianguke. Mwalimu neno la Mungu,
Akizani yeye kuwa amesimama, angalia
angalia asianguke kwa sababu mambo ni magumu. Watu wameamua kumalizana, wamechoka kuishi.
Sawa sawa.
Santiago anakusalimia bwana.
Santiago eh?
Anakusalimia sana Mwakilembe.